Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu kaka yetu Sumaye, Bibi Christine Mndeme, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wote taifa, mkoa hadi wilaya tulio, viongozi wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Angelina Mabula, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waheshimiwa mawaziri mliopo nasi, waheshimiwa wabunge, mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla na timu yako ya wakuu wa wilaya, mamea, kamati ya ulinzi na usalama, ndugu makatibu wakuu wote mliopo nasi hapa, gavana wa Benki Kuu kaka yetu Florens Luoga, mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya CRDB, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ndugu yetu Abdulmajid Nsekela, pamoja na mkurugenzi mtendaji mtangulizi kaka Charles Kimei, wajumbe wa bodi ya shirika la nyumba la taifa na bwana Maulid, Dr. Maulid Baniani, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa, Mheshimiwa Mama Anna Mkapa, balozi wa Denmark, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali mliopo, ndugu wanahisa wa CRDB, ndugu wateja wenzangu akiwemo Sheikh Alhadi, viongozi wa dini, ndugu wanahabari, wanangu wa machinga na bodaboda na mama ntilie, vikundi vya burudani na hamasa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru sana. Ndugu zangu, naomba nami niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutufanikisha kufanya shughuli yetu hapa leo. Nimefurahi kuona sura zenye shangwe na bashasha katika shughuli hii, hususan wafanyakazi wa benki ya CRDB. Nawashukuru nyote kwa mapokezi mazuri mlioniandalia kuanzia kwenye jengo hadi hapa, asanteni sana. Na vishukuru pia vikundi vya burudani na vikundi vya hamasa kwa hamasa kubwa walioifanya katika shughuli hii. Kwa nawaona vijana walokuja hapa wametayarishwa hasa na wamewiva. Kwa hiyo nakushukuruni na nimpongeze sana au niipongeze sana kamati ya maandalizi ya shughuli hii. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango pamoja na uongozi wa CRDB kwa kunialika kwenye hafla hii ya uzinduzi wa jengo la makao makuu ya benki hiyo. Nimelitembelea na kulikagua jengo. Kwa kweli ni jengo la kisasa na limejengwa kwa ubora wa hali ya juu. Nilipomaliza kuzunguka nilikuwa na kiu ya kujua fedha iliyotumika kama inaendana na thamani ya jengo. Lakini nataka niwaambie sikuthubutu kuuliza kwa ubora wa jengo lilivyo. Hivyo basi mtakubaliana nami kwamba jengo hili linafaa kabisa kuwa makao makuu ya benki kubwa kama CRDB. Ni jengo zuri mno. Ndugu zangu wafanyakazi wa CRDB, kuwa na jengo zuri ni jambo moja, lakini ufanisi wa kazi ni jambo jingine. Kwa ni matumaini yangu kwamba mazingira yale yaliyoboreshwa, uzuri wa jengo lile, na kwa bahati nilipandishwa mpaka orofa ya 11, nikaona view chini ya Dar es Salaam. Ukiwa kule na kikombe chako cha kahawa, kazi inakwenda tu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mazingira yale yatawafanya muongeze ufanisi wa kazi, na kwa maana hiyo tunategemea faida zaidi mwakani. Lakini pia nizungumzie kidogo suala la utunzaji wa jengo. Jengo limejengwa kwa gharama kubwa, nadhani bilioni 163, ndio? Na ni la kisasa mno, liko digitalized, si ndio? Limekuwa la kidigitali kila pahali, kila unachogusa. Kwa hiyo Nihimize swala la mafunzo kwa wafanyakazi wenu. Sije ikatokea mwezi mmoja baadaye mfanyakazi kabinya kifungo sicho au pahali sipo, jengo zima limesimama. Lile jengo ni la kisasa mno. Kwa hiyo mafunzo na wafanyakazi ambaye hujaelewa operation ya hilo jengo, uliza kabla hujafanya, kwa sababu ukikosea mmoja umeparalyze operation zote za benki. Kwa hiyo naomba sana matunzo, lakini mafunzo, ili jengo lile lifanye kazi vizuri. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, benki ya CRDB inamilikiwa kwa sehemu kubwa na Watanzania pamoja na taasisi za Kitanzania. Kwenye umiliki wake wapo wadau mbalimbali ikiwemo mashirika yetu ya hifadhi ya jamii, vyama vya ushirika na wanachama mmoja mmoja. Hali kadhalika serikali ni mdau mkubwa, ambapo tunamiliki asilimia si chini ya 20 za hisa ya benki ile. Hivyo basi CRDB imekuwa mfano mzuri wa ushirika wenye mafanikio kati ya serikali na sekta binafsi katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hivyo, pamoja na kuzindua jengo hili jipya la kisasa leo, uwepo wangu hapa unalenga hasa kuunga mkono kwa dhati juhudi za sekta za kibenki nchini, lakini pia kutambua na kuenzi ushirikiano mkubwa uliopo kati ya sekta hiyo ya kibenki na serikali. Ndugu zangu, lengo la serikali ni kuwa na sekta ya kibenki ambayo ni kubwa, imara, shindani na inayokuwa siku hadi siku. Wajibu wetu serikali ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri yanayovutia wawekezaji wa biashara ya kibenki, sio tu wa kigeni bali hata hapa wa ndani ya nchi. Binafsi huwa nafarijika sana ninapoona mabenki ya Kitanzania yanafanya kazi vizuri na kushindana na yale ya kigeni. Kukua na kuweza kufanya faida kwa benki ya CRDB, NMB, NBC na nyingine za ndani ni ushahidi tosha kuwa mabenki yetu au mabenki yetu nchini yanazidi kuimarika, kama alivyosema gavana wa Benki Kuu. Mbali na ushindani wa hapa nchini, benki ya CRDB pia ni benki kubwa kabisa kule Burundi. Mkurugenzi mtendaji amesema ni namba 3. Nilipofanya ziara Burundi, waliponisomea risala walikuwa namba 4. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba mmekwenda namba 3, na lile ulilolisema la kuwa ni top bank ndani ya Burundi inawezekana. Kazeni buti, tafika. Na kama tulivyoelezwa hapa, mchakato wa kufungua biashara katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetimia. Mimi kwangu ni kuwatia moyo, niwapongeze na kuwatia moyo. Nendeni maeneo yote mnayohisi mnaweza mkafanya kazi, kwa sababu mabenki ya nje yanakuja Tanzania. Kwa nini sisi tusiende? Twendeni tukafanye kazi na tufanye kazi inayopaswa, tulete faida nchini. Mwanangu Juma Nature alisema au aliwahi kuuliza kama wao wameweza, wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Wao wana akili na sisi tuna akili, kwa hiyo tutaweza. Nendeni kwa nguvu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, uwepo wa sekta ya kibenki iliyo imara huchangia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza tatizo la ajira na kutoa fursa kwa wananchi kujiongezea kipato. Na katika hili CRDB imefanya vizuri sana, hasa kwa kutoa fursa za ajira, fursa za biashara na ujasiriamali kwa sekta binafsi. Mama ntilie, boda boda, machinga, naomba mshike hayo makundi muende nayo vizuri. Lakini kama tulivyokusikia mkurugenzi mtendaji kwamba CRDB imetoa ajira zaidi ya 3,500 na kuwawezesha zaidi watu 20,000 kupata vipato. Na kwa kweli sekta binafsi ndio mwajiri mkubwa sio tu hapa nchini lakini dunia nzima. Vile vile mabenki huchangia katika utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii kama vile afya, maji, elimu, usafirishaji na kadhalika. Kupitia Corporate Social Responsibility, nimearifiwa kuwa mwaka jana 2021 CRDB ilitumia jumla ya shilingi bilioni 1,800,800,000 kama mchango kwenye huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu, uwekezaji wa vijana au uwezeshaji wa vijana, mazingira na kadhalika. Nami ni shahidi katika hili na wapongeza sana. Niwapongeze na kuwashukuru sana mabenki, hasa CRDB, kwa kutusaidia serikali kurasimisha sekta isiyo rasmi, kwa sababu fedha mnazozitoa kwa makundi niliyoyataja, nami nawatia nguvu muendelee nao, wakati sisi tunajenga maeneo ya kazi kwa ajili ya makundi hayo. Ninyi tunaomba sana muwawezeshe waweze kufanya biashara zao wakiwa na mtaji wa kutosha, lakini muwawezeshe katika kutunza mahesabu yao. Najua watoto wangu wa machinga wana SACCOS kubwa tu, muwawezeshe isimame, iendeshwe kileo, iendeshwe kitaalamu, ili waweze kukopeshana baada ya mtaji mtakao watilia, waweze kukopeshana na wasimamiwe vizuri. Tukifanya hivyo, wakifanya biashara zao kwenye maeneo mazuri na kwa urahisi mitaji wanao, tunajenga kundi jingine la kuja kulipa kodi baadaye. Kwa hiyo mnatutanulia wigo serikali wa kuja kukusanya zaidi mapato ya serikali. Kwa hiyo mimi niwatie nguvu muendelee kufanya hivi. Lakini nimeambiwa pia kwamba CRDB ni walipaji kodi wazuri serikalini. Mwaka jana 2021 mlilipa zaidi ya shilingi bilioni 249.2 kama kodi ya serikali. Kwa hiyo wakati mnatutayarishia walipa kodi, nanyi kazeni budi kwenye kutulipa kodi. Lakini washukuru pia kwamba kwenye ujenzi wa jengo zuri lile serikali tumepata bilioni 26 ambazo hatukuona haja ya kuwasamehe kama VAT. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na kwa sababu hiyo ndio maana mlitunukiwa tunzo maalum ya mamlaka yetu ya mapato ya TRA. Na hapa niwahimize wadau wote wa sekta binafsi kuiga mfano wa benki zetu hasa CRDB kwa kuwa waaminifu katika ulipaji kodi, kwani kulipa kodi ni uzalendo. Aidha, natambua kuwa kutokana na uendeshaji mzuri wa benki hii mmekuwa mkitengeneza faida na kutoa gawio kwa serikali. Mathalan, mwaka 2020 tulipokea gawio kama ulivyolitaja bilioni 22 milioni 220, na nawapongeza sana kwa jitihada hizi. Bila shaka gawio la mwaka 2021 litakuwa limetononoka inshallah, nasi tunalisubiri kwa hamu. Ndugu zangu, serikali itaendelea kushirikiana na sekta ya kibenki katika kutekeleza jukumu lake kuu la kuwaletea wananchi maendeleo. Miradi yetu yote mikubwa na ya kimkakati, yote kama ilivyotajwa, tumepata msukumo mkubwa wa mabenki yetu ndani na nje ya nchi. Kwa serikali itaendelea kufanya kazi na mabenki yetu ili iweze kutupa msukumo kwenye miradi mikubwa mikubwa. Katika hatua nyingine, mabenki ndio yatakayowezesha sekta binafsi kutekeleza kipengee cha local content katika miradi mbalimbali inayokuja hapa nchini. Kama tulivyosema kwamba katika kila miradi mikubwa lazima kuwe na kipengee cha wafanyabiashara wa ndani kuweza kufanya biashara au kufanya kazi kwenye hiyo miradi, na ni kupitia mabenki ndiyo itakayowawezesha wafanyabiashara wetu wa ndani waweze kufanya hiyo kazi na miradi mikubwa inayokuja. Mabenki pia yana shughuli kubwa ya kufufua uchumi uliodorora kutokana na athari za maradhi ya Uviko 19. Tunatarajia mabenki yatachukua jukumu la kutoa rasilimali fedha kuipa nguvu sekta binafsi ili iweze kuongeza uzalishaji. Lakini nikudokeze kipengee chengine cha uwekezaji ambacho mnaweza kukitumia. Jana tulikuwa na mkutano wa bajeti, tulijadili bajeti yetu, lakini tukakuta kwenye Wizara ya Mambo ya Nje Kuna viwanja vingi viko nje ya nchi ambayo ni mali yetu, mali ya balozi zetu, lakini kama serikali tunashindwa kuvijenga. Naomba tumieni hiyo kama fursa ya uwekezaji. Nendeni mkajenge majengo kule, mkodishe, fanye biashara zenu, ili viwanja vile tusiendelee kunyang'anywa, kwa sababu tunanyang'anywa, tunasikitika, tunarudishiwa, tunanyang'anywa tena, bado havijengwi. Kuna viwanja vina miaka 20, 15 bado havijajengwa. Naomba sana ndugu yangu Abdul Majid, wewe ni mwenyekiti wa wenzio, naomba waunganishe, waratibu, muitumie hii fursa jinsi itakavyowezekana. Sasa ili kubeba mzigo huo, serikali kupitia Benki Kuu imeanzisha mpango mahususi wa kuwezesha sekta za kibenki kupata mikopo yenye riba nafuu, ambapo Benki Kuu imetenga jumla ya trilioni 1 kwa ajili ya kuwakopesha mabenki kwa masharti nafuu sana, ikiwemo riba ndogo ya 3% kama gavana alivyosema. Lengo likiwa ni kuongeza ukwasi wa benki hizo na hivyo kuongeza uwezo wa kuikopesha sekta binafsi. Muhimu zaidi ni kukopesha kwa riba ndogo isiyozidi 10% kwa mwaka. Niwapongeze sana CRDB, mmeitikia wito huu na umetaja jinsi mlivyopunguza riba kufikia kiwango cha 9% na viwango vingine ambavyo mmeweza kuzipunguza kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri mliofanya. Lakini nitoe wito kwa mabenki kwamba hii trilioni 1 ambayo benki wanaitoa, naomba sana isiende ku offset madeni au mashaka ya mahesabu yaliyoko katika vitabu vyao. Naomba ikatumike kwa kuwapa private sector ili waifanyie kazi. Trilioni 1 si pesa ndogo. Mtakumbuka fedha za kutoka kwenye ahueni ya Uviko 19, trilioni 1.3, lakini imefanya mambo mengi sana. Kwa na hii trilioni 1 inayotolewa na Benki Kuu iende ikafanye kazi kubwa sana. Sina shaka kiwango hicho cha fedha italeta matokeo makubwa kwa sekta binafsi, kwa maana ya makampuni na mwananchi mmoja mmoja. Waheshimiwa viongozi, zaidi ya mpango huo, CRDB kama alivyosema mkurugenzi ina nafasi kubwa zaidi ya kutoa mikopo kwenye sekta ya uzalishaji, hasa kilimo, kwa kuwa benki ina fedha za Global Climate Fund dola 100, si ndio, milioni, lakini na benki imejiongeza dola 100 milioni. Kwa hiyo jumla ni dola milioni 200. Wito wangu kwa benki, katika bajeti ya mwakani serikali tumeweka kipaumbele kikubwa kwenye sekta ya kilimo, na tunazungumzia sana kilimo cha umwagiliaji maji. Tunazungumzia huko kwa sababu hili ndilo eneo ambalo litatupa mapato ya haraka, kwa sababu sasa hivi duniani, nilikuwa Ubelgiji juzi, wanakula mchele unaozalishwa Tanzania. Kwa hiyo kama tutaweka miundombinu ya umwagiliaji maji na tukawafanya wakulima watumie miundombinu hiyo, wavune mara mbili kwa mwaka, tuweze kusafisha kama standards zilivyokuja, kama tunavyopeleka, na tukaweza kusafirisha mchele Europe kwa wingi, hilo eneo litatupa fedha nyingi. Lakini sio mchele peke yake, hata mboga mboga. Tulipokuwa Falme za Kiarabu juzi hapa, tulisaini mkataba mkubwa wa mboga mboga, si chini ya tani 60 kwa mwaka au sijui kwa mwezi ilikuwa. Nikashtuka nikasema, hey, tutaweza kweli? Kwa hiyo tukitumia kilimo cha umwagiliaji maji, tukawafanya vijana wetu wajiajiri kwenye kilimo cha mpunga au mboga mboga, tutapata mapato ya haraka haraka. Naomba sana litupieni macho hilo. CRDB pamoja na umoja wenu wa mabenki muweze kulifanyia kazi hilo. Ndugu zangu, ni dhahiri kwamba maboresho na mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya fedha Yasingewezekana bila uongozi madhubuti wa Benki Kuu au Benki Kuu ya Tanzania. Hivyo naipongeza sana BOT kwa usimamizi mzuri wa mabenki na sekta ya fedha kwa ujumla. Profesa Luoga, hongereni sana. Nihitimishe kwa kuwapongeza tena CRDB kwa jengo zuri sana na la kisasa linalozingatia mahitaji mbalimbali ya wafanyakazi na wateja. Nimekwenda nilichokiona pale ni maajabu matupu. Kwa nilikuwa na maswali mengi ya kuuliza. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini kwa kuwa jengo nimeshalifungua, basi niwatakie mafanikio mema katika utendaji wenu wa kazi na Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini vile vile hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ukiona marefu yamekwenda huku, ujue kuna ncha imeanza huku. Sasa ufanisi uliopatikana ndani ya CRDB ulianza na ncha huko mwanzo kwa watangulizi waliotangulia kuiongoza benki hii. Kwa hiyo nao pia nichukue fursa hii adhimu kuwapongeza sana kwa misingi madhubuti walioiweka, walioijengea benki ambayo sasa inahimili kuchukua uzito wa benki jinsi inavyokuwa, lakini pia inahimili mikiki inayopitia benki vile inavyokwenda kukua. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa misingi mizuri walioiweka. Baada ya kusema hayo, niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, twendeni tukachapeni kazi kwa maendeleo yetu. Asanteni sana.
Asante, naomba tumpongeze kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, asante Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba uridhie kwa muda wa dakika 3 tupate picha za kumbukumbu kwa tukio la leo.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Na moja kwa moja bila kupoteza muda, picha ya kwanza ihusishe waheshimiwa mawaziri. Meza kuu na waheshimiwa mawaziri. Kwa haraka haraka tunawaomba mawaziri tuje tupige picha waheshimiwa mawaziri.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.